Pigia Bwana makofi mengi, shangwe na vigelegele. Praise the Lord. Amen. Tunaweza kuketi sasa. Nataka nifundishe kwa muda mchache mno, kidogo tu jinsi ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu, sababu inafaa ijulikane. Na ni vyema pia kuelewa ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu, yeye hakuzaliwa kama sisi, hapana, yeye ni Mungu na ni lazima angepitia kwa mwanadamu ili wanadamu wamwamini. Bwana asifiwe sana. Sababu kama angekuja na utukufu wote wa mbinguni, hakuna mtu angeweza kumwangalia, hakuna mtu anaweza kuangalia Mungu hivi. Sasa ikaonekana atazaliwa ili tuone, ule tu kijana alikuwa na hapa. Hivyo ndivyo watu wanakuangaliaga, ule tu msichana, ule tu mama. Hata sasa wakati wa harusi watu walikuwa wanasema, haya, yani sio hata mitagia na haya. Moshi ulichukua sana. Nyabura ule to ukoragwo ha. Yaani hiyo mambo ilikuwa inaongewa. Na wakati wa Yesu ilikuwa tu hivyo hivyo, ya kwamba walikuwa wanaongea mwanake wa Mariamu, ule kijana wa Mariamu. Hivyo hivyo. Na hivyo basi ni kusema kwamba watu hawatakagi kutambua ya kwamba kuna level unafika. Hata leo kuna watu hawataki kuelewa na kutambua kuna mahali level wazee wenyu wanaingia. Lakini ni vizuri sababu tutakuja kukiangalia tena macho. Tutakuja kukiangalia tu haya, haya. Wale wanataka kuangalia waangalie tu. Waanze kuangalia kuanzia sasa. Ikifika Disemba kama hapa, mambo itakuwa ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Na wewe pia watu wanaona vile huko, wanakupimia, wanaona huwezi fika hapo, wamekuzoea the way you are, vile ulivyo, wanakuzoea hivyo. Lakini Mungu anakuja kutengeneza njia. Niseme kama vile mke wangu ameimba, ati Mungu anakuja kutengeneza njia mahali hakuna njia, na yeye ni muweza wayo, na angaliagi ulizaliwa wapi. Yeye hatakai kujua jina yako ni gani, onoko wetagwo wa ng'ondu, it's okay. Lakini akiamua kukubariki anakuja kukubariki, akiamua kukuinua anakuja kukuinua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So niseme kwamba kuzaliwa kwa Kristo ilikuwa na shida nyingi. Kuna kitu kina click ndani ya moyo wangu na ndani ya mawazo yangu ya kwamba mtu yoyote ambaye ana baraka na ako na hatima kubwa na ako na mwito mkubwa na sikiliza tafadhali, na ameshaguliwa na Mungu, yeye anakutanaga na shida nyingi. Sasa kama Dennis hakuna watu, kama hakuna watu walitumwa wakaombe na wewe ukujua. Na watu kama sisi tunapewa mzigo, ukisikia mahali imekwama tunakuamua sababu una mwito mkubwa pamoja na mke wako. Bwana asifiwe sana. Na wewe ambao Mungu amekuita, usionage saa yote ni kucheka. Elewaga ya kwamba saa ile unainukiwa, saa ile mambo inakuwa mazito, ni kwa sababu ni wewe unatakikana usimame ili ufikishwe mahali Mungu amekuita ili akufikishe. Na kwa sababu unaenda pale uwe wa kusaidia wengine, ni lazima uyubayubwe, ni lazima uteswe, lazima uonekane ukiwa bure, lazima uonekane kama hutaweza, lakini lazima ionekane kama huwezi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio naona unadhongodhio. Kudhongodhio ni kusubuliwa, Kusubuliwa. Kijaribu kufanya kitu inasemekana hiyo ni makosa. Kijaribu kuongea kitu alisema hivyo kwa nini? Hivyo hivyo ni kumaanisha kwamba wewe umeitwa na hujafika, kuna mahali Mungu anataka kukufikisha. Praise the Lord. So sasa ile unaona watu wanakusengenya, wewe furahia. Sasa ile unaona watu wanaongea mambo mabaya yako, wewe furahia, maana watakuwa wakikusengenya ukiwa wapi? Ulia ndugu huko. Watakuwa wakikusengenya ukiwa wapi? Mbele. Lakini ukiwa nyuma huwezi kupata mtu wa kukusengenya sababu unatoshana. Praise the Lord. Kuna mtu aliniambia mahali, na pastor umeinuka. Tulisikia mji wa Kabati umeinuka sana. Nikamwambia si mimi, ni Mungu amefanya hiyo kazi. Lakini kulingana na zile vita nimepiga pigwa, imefanya mimi nisimame na nisonge mbele. Hata wewe simama na usonge mbele, maana umeitwa mbele ili uweze kushinda, upewe taji ya uzima. Amen. Baraka zingine hazipatanagi tu hivyo hivyo, ati kwa sababu umeiba vizuri, ati kwa Sababu umehubiri vizuri, ati kwa sababu umevaa vizuri, ati kwa sababu tunakujua. Kuna mambo unafanyiwa hivi mpaka unaanza kuona kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Praise the Lord. Lakini ukisimama, upress on, ufuate, siku moja utafika mahali na utakula matunda ya kuvumilia kwako. Jina Bwana lipewe sifa. Yesu naye aliteswa, alipata mambo mazito na mabaya. Ukiangalia kuanzia kwa Yesu kuzaliwa kwake na kumaliza kwake, kuna mambo mazito sana alikutana nayo. Wacha nikwambie, wakati alikuwa anazaliwa, alikuwa anatafutwa na mtu mzee anaitwa nani, ama mfalme anaitwa nani? Herode, ili afanye nini? Amalize, maana aliona hatima yake. Na wakati yeye kuhubiri na kuendelea, si alikutana na mambo mengi sana, kisha akaweza kuuawa, kupigwa, akauawa msalabani kwa sababu hatima yake. Lakini kwa sababu alivumilia, baadaye alitoka huko juu akakuja kama hana shida, na akakuta mitume wake, akawauliza, je, mmepata kitu chochote cha kukula? Akakuja na utukufu, si vile alikuwa, na akaenda. Na siku ya mwisho atakuja na ujira mkononi, alipe Mwangi, alipe Waaguru, alipe Mama Shiro, alipe Mama Ruse, alipe Dominic Ng'ang'a, kulingana na matendo yake na kazi yake. Si kanisa la Kingdom Seekers litalipwa, si Full Gospel, si kanisa Independent. Kila mtu individual atalipwa kulingana vile amefanya. Kazi gani umefanya? Tukimalizia, maana Biblia inasema kwamba afadhali mwisho wa jambo kuliko tutamalizia namna gani. Uliza jirani yako utamalizia aje? Muulize tu, muulize tu, muulize, muulize tena. Na muangalie uso. Muulize umepanga kumaliza namna gani? Nataka nikuonyeshe kuzaliwa kwa Yesu hizo madakika zenye ziko. Mathayo Mtakatifu 1. Mathayo Mtakatifu 1. Kuanzia 10, 18. Sema kwamba kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla turudie hapa juu tu, ninasikia makaratasi bado. 18. Mathayo Mtakatifu 1:18. Najua nikisikia makaratasi nakosaga kuendelea. Okay, 18 tuanze sasa. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Kumwacha kwa siri. 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye wakomboa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. 24. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu. Twende Isaia, kitabu cha Isaia 9, Isaia 9. Biblia inasema kwamba Isaia 9 kuanzia 8. Tusome sasa, tumepata sio? Isaia 9:8 kuanzia 8 inasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kisha hapo, kisha tu hapo, fanyia hivi tafadhali, fanyia mimi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunasikia kuzaliwa kwake kulikuwa na shida nyingi, na hapa huwa tunaelewa sababu hata yeye mwenyewe hakuelewa ya kwamba inaenda namna gani. Mimi ni mjamzito, sijui mtu nikashana tu hivyo, eh? Kashana tu hivyo, Nikamjamzito na mzee hapa hajamjua, hajamguza, ametoa mimba wapi? Mpaka hapa tunaona ya kwamba mzee anaamua kutoroka na kwenda, lakini usiku Mungu akaja akamwambia Yusufu, tafadhali usiondoke, maana mimba ambao unaona mmeo mkeo ako nayo si yako. Tunaelewa ujumbe wa mbinguni, unaelewa mkutano ya mbinguni inaelewa, sio wewe na si mtu mwingine, ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo basi usiende, usimwache. Praise the Lord. Hapa tumesikia jina lake anaitwa mshauri katika Isaia. Anaitwa mshauri wa ajabu na Mungu pamoja nasi. Yaani ni Mungu tulizaliwa sisi. Yeye alizaliwa kwa sababu yetu sisi. Kila mtu individually, sio sisi, mimi. Ili mimi nisipotee. Na that's why baada ya yeye kuzaliwa alikaa akiwa Mungu akiwa hapa duniani kwa mfano ya mwanadamu, ya mwanaume. Na hivyo basi ndio maana alikuwa anahubiri, na kisha baadaye akatubebea dhambi zetu zote, ili yeyote akimwamini. Biblia inasema kwamba katika John 3:16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Alitolewa aje? Kuzaliwa kupitia kwa Mariamu na Josefu ama Yusufu, ili yeye akuwe mwanadamu aje atukaribie sisi, tusikae bali na yeye akae mbinguni. Akaona inafaa, maana dunia ilikuwa na laana, akaja ili sisi tupatikane. Biblia huwa inasema kwamba vile alitoka juu mbinguni, alibreak yale ile agano ilikuweko zamani. Kuna siku nilifundisha hapa na nikasema kwamba zamani hakukuwa msalaba hivi, ilikuwa na hiyo moja tu hivi direct. Hiyo ni kumaanisha kugawanyisha mbingu na duniani. Lakini wakati alizaliwa alitoka wapi? Juu mbinguni, akateremka zwa. Na tena ili sisi Tunapanda kwenda mbinguni, tunapitia hii mti, ndio msalaba ya ili aliandikiwa tubebe msalaba. Hiyo ni kumaanisha tutoke chini ya udongo, maana iliwekwa chini ya udongo ikaenda mpaka juu, ili sisi tupandage na hiyo msalaba na hiyo mti, tunafika kwa Mungu. Sasa hatuwezi fika kwa Mungu kama hatutoki, hatupandi na hii msalaba. That's why Biblia inasema kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Yaani yeyote atafika kwa Mungu lazima apitie kwake. Atapitia kwake aje? Kupitia hii msalaba, apitie juu apande nayo. Hivyo tunasemaga tumeokoka, tunapenda Kristo, tunakaa na yeye, na tunasema anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake. Hivyo basi nikimuomba chochote ataweza kunipa. Haleluya! Yeye alizaliwa mimi nipatikane, nilikuwa nisipatikane, lakini ahimidiwe Bwana ambaye alimtoa Yesu aje azaliwe mimi nipatikane. Mimi ni kiumbe kipya kupitia huyu Yesu. Mimi ni kiumbe kipya, wewe ni kiumbe kipya kupitia huyu Kristo Yesu ambaye alizaliwa na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Kama si yeye alizaliwa, leo hii tungesimama hapa kuongea mambo ya nani? Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tungekuja hapa kuongea mambo ya nani? Na kulikuwa na zile amri peke yake, lakini yeye alikuja ili sisi pia tujumulishwe na wale wataenda na watarithi uzima wa milele. Ndio unaona wakati mwingine watu wengine unakosa kuelewa, ameokoka mpande hii na pande hii ingine hajaokoka. Yaani tukikuja Wakristo anafanya kila kitu, wazee wa kukula pusi wakikuja na yeye anaingia pale na anaanza kuimba zile nyimbo zao na makofia. Tukikuja kanisani, Bwana asifiwe, mimi ndio naenda mbinguni. Yaani unaweza ona ya kwamba huyu bado ako na Kristo, sababu kama Yesu ako ndani yako huwezi changanya mambo mengine. Tuliimba zamani tukasema changanya changanya, Yesu hapendi. Pande hii niko na wale wamama wa zamani, wale walikuwa naweka hang'ang'ina kila kitu, na wanasema inakuwaga hivi, inakuwaga hivi. Tukikuja Sunday, kamero ndio hii na iwe hakuna. Biblia inasema afadhali uwe moto ama uwe baridi. Huwezi shika njia mbili. Fisi ilishika njia mbili. Pande hii kunanuka nyama, nyama inanuka mahali, lakini hii ni njia kwenda kuna nyama, na hii ingine ni njia inaenda kwa nyama. Sasa nikipita hivi niende sikute si huko, si nitapotelewa na hiyo nyama. Ikasema na nikipita hii nikute si hiyo njia, si nyama, nyama nitafanya nini na hii nyama? Sasa ikasema hii nyama ili nikule, si ni mimi, mdomo katikati, mguu hii, miguu mbili ya pande hii ipitie, itie ikimbie tu, na mguu hii ingine mbili nikimbie mpaka nikipitia pande hii siwezi kosa, na nikikosa pande hii sitakosa. Sasa napitia hii na nipitie hii, ikaenda ikufia njiani, sababu barabara hii na hii inaenda ikipanuka. Sasa fisi ikakufa njiani, hata haikuwa na nyama. Hivyo ndivyo Wakristo wengi wanakaa, sababu tunakuwa Wakristo sasa ile tuko kanisani, lakini tukitoka tunaenda kufanya kama wale watu wa hii dunia. Hakuna siku moto na maji zinapelekanaga, lazima kitu kimoja kitawale. Maji ikiingia, moto inafanya nini? Inazimika. Tukiakisha moto hapa na kuna maji iko hapo, inaraba. Ujaribu kuleta maji pale, inaanza kuraba ile maji. Hakuna siku utaona giza. Giza ni kubwa, mara moja jua ikitoka saa 5 usiku, saa moja kitu gani kitaondoka? Giza sitaondoka. Kwa sababu nini imekuja? Nuru imekuja. Yesu alikuja ili tuwe na uzima na uzima tele. Hii uzima ni gani? Uponyaji ni ya bure. Unakara tafadhali. Uponyaji ni ya bure. Baraka ni za bure. Kule kindu kiguragwo. Haleluya.
Ili turithi na yeye, sababu siku itafika. Biblia inasema kwamba na siku hiyo ikifika ya kurudi kwa Bwana Yesu, huyu ambaye tunakumbuka leo alizaliwa. Wakati huo ukifika, yeye hajui. Biblia inasema kwamba yeye hajui, malaika wa mbinguni hawajui, hakuna mtu anajua kurudi kwake, ila Mungu peke yake ndiye anajua wakati wa kurudi kwa Kristo Yesu, ili akuje achukue kanisa lake. Ni nani? Ni mimi ambao ni mwaminifu, sio sisi, maana tumejaa hapa. Kuna wengine watawashwa wakikataa kukaa vile mapenzi ya Mungu iko. Hapana okoka usiku, mchana unaanguka. Hapana okoka mchana, usiku unaanguka. Hapana okoka saa ile una Wakristo na saa ile uko peke yako ama uko na watu wengine, unakuwa kama wao. Wewe hautaenda. I can repeat again. Hautaenda ukiwa mchanganyo, maana Kristo ni yeye leo, jana, malizia, habadilikangi kama sisi. Leo nimevaa hii suti, sasa nifungue nimevaa suti gani ingine, na sasa labda nitavaa ingine tena, maana mimi ni mwanadamu, yeye habadiliki. Leo nimevaa hii kiatu, siku ya kesho nitavaa kiatu ingine. Socks si hii, Sunday nitavaa socks ingine, maana mimi ni mwanadamu. Lakini Biblia inasema kwamba he is same today, yesterday and forever, he never change. Sisi ndio tunabadilikana. Gari ile yayoka tunaingia vua, badala ya kuuliza inaenda wapi. Wacha nifundishe mambo kidogo ambayo haikuwa ya leo, lakini wacha nifundishe, maana Yesu alizaliwa kitambo, ni sasa, ni leo tunakumbuka tu. Ndio nakutaka hata kwa kampuni. Kampuni zingine na kazi zingine zinaharibika kwa sababu ya wafanyikazi. Sababu gani? Mwenyewe anasema tunafaa kufanya hivi, msiege hizi vitunguu zote kesho, siku nyingine tufanye, lakini kutatokea kamoja kuja Joe. Unajua Joe nakupenda sana, ni vile ujuangi, siku moja nitakwambia bila watu kujua. Kijana kama huyu anaweza amua hii kampuni kazi yetu ni kufinyiliwa. Aende apeleka mshene kwa wengine, aende apeleka mshene kwa mwingine. Ukipeleka mwingine huyu anaamini anasimama kama wewe. Ndio afanye haraka, anampea mshene hivyo. Wanakuwa wawili, wanatoka hapo wanaenda. Kampuni inaanguka hivyo, wanaenda, huyu anaamuka, wanakuwa timu kubwa. Kwani wengine wananyamaza? Si nawaambia wengine vile wanaambia, na kijana moja mnasumbua. Si twende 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 mpaka nyuma. Hivyo kwa jina la Yesu. Yaani kampuni ni njia ya kuangusha kampuni. Ilikuwa kampuni mzuri. Ilikuwa kampuni, lakini ilianza na mtu mmoja kajifanya mzuri sana na kuanza kuona mdosi hafanyagi vizuri. Tunaendelea kwa jina la Yesu. Hivyo basi unakuta kampuni ambayo ilikuwa imejaa watu na watu walikuwa wananunua pale. Watu wananunua. Inakuwa sasa inaanza kuanguka. Sababu ukiangalia wale walikuwa wamekaa hapo wote wameanguka, wamekuwa wengine wa kuharibu kampuni, na kampuni bado inaendelea kuchochewa. Watu wanachocheana, wanachocheana. Unakuta kampuni inaenda ikififia hivyo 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 hivyo. Ukiguswa unaamuka. Hivyo hivyo. Hiyo ni kumaanisha ni kuangusha kampuni yote. Hivyo ndivyo shetani alikuwa anataka, kuangusha dunia yote. Haleluya! Hivyo ndivyo shetani alitaka ili aanze kuharibu kazi ya Mungu. Haleluya! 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 Unaona bado watu wamesimama. Hiyo ni kumaanisha, hebu niangalie, wale wamesimama ni wale wameharibiwa na mtu mmoja katika kampuni. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Hao ndio wame. Niambie hiyo kampuni itaendelea ama ni kuanguka inaanguka? Ona kanitha watu uguo. Pigia Bwana Yesu makofi. Mtu mmoja anakuwa na tusiasa twake, kukosoa kosoa, kukosoa kosoa. Na hivyo hiyo ni mambo ilikuwa ya shetani. Sababu hivyo pale shamba la Edeni hivyo ndivyo ilifanyika. Shetani akakuja akaambia mke wa nani? Ba. Ndio rahikanirie ni Dennis. Ni kijana. Basi sana. Hivyo ndivyo ilifanyika pale katika shamba la Edeni. Ni mundu urete wega. Kamwe na meciria mangĩ.
Angalieni hapo. Shetani aliona hawa watu wamekaa vizuri. Na mama kwani aje? Hawa watu wamekaa vizuri. Si walikuwa wamekaa pale vizuri na wengine. Akanyemelea pole pole. Akakuja hivi. Na mama, Mungu awabariki sana. Sababu mmenishikilia sana miaka nyingi. Kule mtu anaweza kosolewa hapa. Pigia mama makofi tafadhali wazee. Shetani alikuja akanyemelea, akaona hawa watu wamekaa vizuri pale. Adam kinakaa hivi pale katika shamba la Edeni, gikona maya ni maembe. Gikatua gikaria. Gikona gikaguthwo ni nathi. Nathi maithe kwa gitaro. Nĩ nathi. Gaikia kanua. Kwari kwega muno. Sema kulikuwa kuzuri. Lakini shetani akaona hii vile watu wanakaa nitafanya kitu moja. Akazunguka, akakuja pole pole. Saa ile jamaa amepumzika. Na ninaona kama ilikuwa saa 9 hivi. Mniangalie mfanye utafiti. Ni kama ilikuwa saa 9 hivi mchana. Rĩu mũndũ aragakima igagira gĩtĩ-inĩ. Si ni kweli? Mtu akikula kaugali anajiwekelea mahali kwa kiti. Lakini sio nyinyi, ni watu wengine. Shetani akanyemelea akakuja. Akakuja kiimbaga tuimbo. Naona kama kilitoa ushuhuda. Eve. Na shetani alikuwa mwanaume ama alikuwa mwanamke? Hiyo ni homework, utaenda kufikiria. Akakuja kwa Eve akamwambia Eve, uko sawa? Kwani umetoka wapi? Niko tu huko nasuguka suguka. Naye akamwambia hata mimi nilikuwa nimelala pale chini kwa maji. Akasema nitembee tembee kidogo. Lakini unaona hii matunda vile iko smart. Wewe ndurora kana guku. Ndurora na iguru. Ndakuonia ukarora. Naona matunda vile iko smart. Sema enyewe, mpe microphone bwana. Na ukiniangusha tutaita jogoo wewe. Akaulizwa, unaona hii matunda iko vile smart sana.
Yenyewe ni smart.
Si ni smart? Na uambie kama haya, hii matunda si ni smart?
Yenyewe ni smart.
Sasa kwa nini situkule? Aliambiwa aje? Hii matunda ni mzuri. Akaambiwa situkule. Akasema aje? Leo nasoma Biblia. Alisema aje? Hiyo tuliambiwa tusikule. Ni kweli? Tuliambiwa aje?
Tuliambiwa tusikule.
Kwa nini kikaanza kushangaa? Gai! Ati mliambiwa msikule?
Ni uongo.
Akaulizwa, msikule. Kaambia, bas, wacha nikwambie. Promise me. Nitakwambia. Unajua kwa nini mliambiwa msikulage? Wĩtĩkie.
Sijui.
Unajua ni kwa nini mliambiwa? Hapana, hujui, si ndio? Sababu utakuwa mwerevu kama Mungu. Unashangaa, si unashangaa? Njoguka. Tena. Nitaifanya kazi ya mzee wa kanisa. Piga Bwana Yesu makofi. Nikamwambia hii mliambiwa msikule.
Ma, guy.
Au mbona ni hayo wira wake? Pale ule technician, sauti ikiwa mbaya anajua haraka haraka. Mnaelewa hivyo? Mambo pale ikiwa si mzuri anajuaga. Lakini unaye sinaona mpaka jicho imetolewa, mpaka nikaangalia kwingine. Kaa pale, nisiogope sana. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa, unaona hii mti? Unaona hii mti? Iko na matunda. Na hiyo matunda yake si ni smart, angalia tu, iko aje?
Maridadi sana.
Si ni maridadi?
Mno.
Mliambiwa msikule kwa nini? Itafanana na Mungu.
Nilipata Adam kama hakuli akaniambia tusikule.
Kwa nini? Hamjui sababu. Sababu ndio mtajua na Mungu.
Ma, guy.
Hii mtafanana na yeye na mtajua ukweli na vizuri. Hapo hapo, unaona vile kimeshangaa. Kutoka hapo akaambiwa aje? Aliambiwa yeye mwenyewe. Ndivyo mtu ahendagio yeye mwenyewe. Akaambiwa chuna moja. Chuna moja. Akaambiwa unaona iko aje? Kwanza aliwekwa mawazo. Unaona vile yako?
Ni thaka biũ.
Hebu finya finya kidogo ufikie ile. Rĩu maembe membe ugahinyĩka ũkaigua nĩ kana nũme. Akafinya kidogo akasikia iko, kaambiwa ili Vile nilikwambia ni kweli, hebu uma umeze uone kama utajua. Utajua ukweli na vibaya. Kikauma. Baadaye akaambiwa, na sasa juu sasa umesikia iko sawa, pelekea bwana yako. Pelekea bwana yako. Akaenda haraka haraka, akapelekea bwana yake. Toka bwana tangirikwe jina nyumba. Hallelujah. Praise the Lord. Akaenda kwa bwana yake akamwambia, unajua jamaa alikuwa amelala kidogo. Akimuo mnene kidogo.
Adam, Adam,
Walikuwa wanasema sasa si sasa Adam.
Adam, niko na kitu tamu hapa, matunda mzuri, na nimesikia ni tamu.
Matunda mzuri. Ehe. Ehe.
Si ume tusikie kama mimi, ni tamu sana.
Adamu akaanza kusema hapana. Si ndivyo? Si useme basi.
Hapana.
Kwa sababu ilisemekana ile mti, hebu mueleze. Ile mti ya katikati ya shamba, ehe.
Hii hapana, ilisemekana ile mti ya katikati tusiukule.
Ehe. Sababu ni makosa.
Lakini si unaona mimi nimekula na niko
Ehe. Gai.
sijafanyiwa kitu, niko sawa.
Adamu akaona boma itaharibika. Akafanya nini? Akashukua. Sababu hataki mama akasirike, akashukua.
Mimi kama hukuli usiniongeleshe.
Oh, akapewa. Aya, na amepewa. Aya, na amepewa. Na mnaona amepewa. Hata na vinya vinya. Mate inamwagika ili akule. Hivyo ndivyo ilifanyika. Pige Bwana Yesu, pigie Bwana Yesu makofi. Hivyo ndivyo watu huwa wana mambo wanaharibu, huwa wanaharibu. Inawezekana mtu mmoja dunga ule. Nikakaa na dunga ule. Nikakaa na dunga ule. Na wengi wao wanatumiwa na shetani, lakini mwingine anatumiwa na Mungu. Ikiwa Mungu anataka msimame vizuri, naweza leta shida ili waanze kuombea kanisa. Sasa hivyo Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Sababu watu walikuwa wanafanya fanya hivi. Wanafanya fanya hivi. Lakini ahimidiwe Bwana. Maana ametutoa katika mitego, mitego ya wawindaji, na mitego imevunjika na kanisa limeokoka katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Hivyo basi ni kusema tuna mshauri wa ajabu, tuna mmoja wa kutushughulikia na ako pamoja nasi. Yaani nikitaka chochote ninapata, nikimuomba atanipatia. Ikiwa alisema punda ifunguliwe ikuje inibebe, hivyo ndivyo na mimi nilikuwa huko nje nikafunguliwa na Mungu nikakuja kwake. Leo hii naweza vaa tai, zamani singevaa, ni jacket na t-shirt, na tena shati ifunguliwe mpaka hapa nionekane niko sawa. Tukienda Jos Kaki, mwenye anajua Jos Kaki ni wapi, ni mmoja ama wawili hapa, wale wanajua Nanyuki ni wapi. Tukienda disco kule Jos Kaki, siku hiyo sikujuana na yeye, lakini sasa nimemuonja, nimemjua na ninakaa na yeye. Hivyo basi amenifundisha kuvaa, amenifundisha kuongea. Singesimama mbele za watu niongee, ningeongea na mtu mmoja tu hivyo, na tusiongee sana akiniangaliaga, sikutaka. Leo hii naweza angalia watu wengi na ninawahubiria na ninatamani kuhubiria watu wengi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Enough is enough. Tuelewe ya kwamba tuna mkombozi amezaliwa Yesu, na yeye hayuko kaburini tena, yeye yuko uhai, tayari kutubariki, tayari kutuinua, tayari kututembelea, tayari kukaa pamoja nasi. Haleluya. Yeye amemaanisha. Kuna mwingine amesema ameamua, nani apinge? Ni nani atakataa? Ameamua kutuongoza, ameamua kumaliza pamoja nasi katika hii mwaka, katika jina la Yesu. Hiyo wiki moja imebaki, ameamua kutusimamisha, ameamua kutuongoza, ameamua kutusaidia. Na hata kama imebaki wiki moja, nimekuja Nikwambia kwamba ako tayari kuja kukuinua, hautakuwa the same again. Hii mwaka ikipita, mwambie Bwana, nimefika wakati hey, ya kupata baraka zangu. Gutiramakania tondu we no ũrathimane ona gũtigarĩte wiki ĩmwe, hata kama imebaki siku moja, wewe unaweza kubariki, unaweza kuinua, unaweza kutusimamisha. Kama ni uponyaji, unaweza kuleta. Wewe ushelewi, hakuna wakati unachelewa. Hey, umeamua Bwana. Haleluya! Na maana ameamua, ni lazima na sisi tuamue. No nginya ndĩkie wega, lazima nimalize, maana afadhali mwisho wa kuliko pungia mkono vizuri, fanya hivi kabisa. Praise the Lord. Gutiramakania andũ marĩtie atĩa Njogu igũrũ rĩaku, gũtiramakania vile watu wameongea kukuhusu, ona angĩ marauga kĩrĩ mwaka ũrathira, wengine wamekata tamaa ati mwaka inapita, na tulitabiriwa wakati wa kuanza mwaka ati Mungu atafanya mambo makubwa, lakini kanisani nikimalizia amefanya mambo makubwa. Si tumefanya harusi? Si tumefanya harusi na ikafana sana mpaka watu wakakuja, mpaka watu wa media hamkujua, mpaka watu wakubwa sana walikuwa huko. Sababu gani? Mungu ameamua. Nataka nikwambie, na kupitia harusi, angalia, zunguka macho, kanisa yote imekaa aje? Zungusha macho, how is it? Ilikuwa hivyo last year. Tupigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Last year kanisa ilikuwa imefika wapi? Na sasa iko wapi? Gutiramakania mibango ya shaitani vile amepanga wewe usiendelee, hata kama imebaki wiki moja, ile kazi alianza ndani yako atakuja kuikamilisha. Simama na miguu sasa. Ile kazi alianza ndani yako atakuja kuikamilisha. Yeye ameamua, yeye ameamua kutusimamisha tena, kutuongoza tena. Yeye ameamua. Yes, our God. Yes, our Redeemer. Ako pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Nataka ugeukie jirani yako, watu wawili watatu, waambie Baba ameamua kunibariki, haijaribu kidogo Bwana. Hey, kama una ujasiri, andũ arĩa makoragwo na ujasiri hao ndio wanapokeaga baraka. Zunguka mpaka nyuma, mpaka kando, kila mahali, ambia watu wawili watatu, gũtiramakania thikũ itigarĩtie cigana, no Ngai nĩatuĩte itua rĩa gũka kũndathima, rĩa gũka kũndirikana. Arĩa mariganĩirwo nĩ hĩndĩ Ngai aroka kũmarathima. Sisikii watu wakishangilia, sisikii watu wakisalimiana wakiwa na furaha. Hey! Gũtiramakania kũrĩa ndaikĩrio nĩ andũ, mahali niliwekwa kwa mtaro, Baba amepanga kunisimamisha. Walipanga sitafika mwisho, lakini nimefika mwisho. Walisema sitaona Disemba, lakini nimeiona. Ninataka nikuambie enough is enough. Jehova ameinua bendera katika maisha yangu. Haleluya, haleluya, praise the Lord. Baba amesema ndio. Matigire matuthika tĩri wa tũhumbĩrĩra, tondũ twĩ mbeũ ya Ngai, mbeũ ya niĩ nĩ niĩ mbeũ, wewe ni mbeũ ya Mungu, wĩ mbeũ ya Ngai. Kata Kuna watu tukiruka mwaka siku hiyo tutaruka mwaka. By the way, niko na ujumbe moto moto ya kuruka mwaka. Ita rafiki, ita majirani, ita watu. Ona muthie thabarĩ waambie wakuje. Ona kaba tukaiga hema nja. No kwĩna ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa wa kũrũga mwaka. Haleluya. Ambia jirani yako niangalie vizuri. Ah, niki kĩratũma mũrore o maitho. Nduike we niangalie vizuri. Kaĩ mwakorire kũngĩra. Kwani watu walizeeka kuliko pasta yao? Si muangalie na mwambie niangalie vizuri. Niko namna gani? Ni saizi unaniona hivi. Maana my tomorrow is coming. Hey, kesho yangu Mungu anaijua. Kumepangwa. Hata kama amepanga hapa duniani, eti hakuna kuendelea mbele. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, nayo jeshi ya matu-inĩ rĩ, nĩĩbangĩte gũtheremia. Gũtiramakania ũnene kiasi gani, kũratuĩkĩka atĩrĩrĩ, wĩmena haha, no matu-inĩ rĩ, kwĩna mũbango ũrabangwo ũrĩa tũkũrathimwo, ũrĩa tũkwambarario, ũrĩa tũgwĩkwo wega nĩ Ngai. Sikia nikwambie, adui zako watakuangalia na macho ukibarikiwa, adui wako watakutazama na macho ukitembelewa, ukireherwo, hey, ukiririkanwo, adui wako watakusikiliza. Matũra mahoragia thimũ, mona matua kũhũra, ũkorwo nĩ ekĩrwo ndunga ĩgatuĩkaga busy. Ndĩrenda gũkwĩra itabadilishwa, ikuwe wewe ndio utakuwa busy, mpaka wanatafuta appointment, mpaka wanatafuta tiga gũikaraga ũicirĩtie thara hĩndĩ ciothe, ĩ kũrĩa thara-inĩ nĩ muumagĩra ũguo hanini gũkoneka nĩ waimĩra na ũkauga excuse me, can I help you? Onokorwo wa 7:30 nĩ ũgakĩmarĩria wega. Praise the Lord. Kamera, praise the Lord. How is you? Na gĩthũngũ kĩega. How is you? Ah, in fact kaĩ mũrakĩnjorora nĩkĩ? How is you? Ĩ ũgagĩikaraga ta mũndũ mũthongu. Ũngĩikara ũthomakĩte rĩ, aca we ũkarũgama we ona ũkaiga kagũrũ ũguo tothiĩte nginya kũrĩa. Ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, maisha inakupeleka namna gani? Ĩta warathimirwo mũno. No nĩ tondũ nĩwambĩrĩria kwĩbundithia. Haleluya. Ni maana unajifundisha kuingia level ingine. Na wale watu wa utaletewa, si watu wa kukaaga hivi. Pana. Magoka ũguo ũkona nĩ ruta igoti akagĩkĩra mbere. We can have some places. We can sit down and talk. Nĩ gĩthũngũ kĩu. Ndakonyoa mũgatheka. O ndakonyoa. Hallelujah. Hey, we can find somewhere. We can sit and talk as a grown up people. Nĩ mũranyita. Tiga kwĩiraga. Wĩiraga atĩa? Atĩ andũ moko keheragia magũrũ. Kama na moko magũrũ maku nĩ mathaka ona gũkĩra macio ũrehererio. Haleluya. Watua kũmanengera guoko ũgetigagĩra na mahakire makemiko nĩgetha moko merũhe na maku nĩ original. Salimia vizuri. Na ũkamuonia wĩ sawa. Na ritho rĩaku ũtiga kũrĩgũithagia. Nĩ maitho mangĩ magũithagio ũguo atĩrĩ. Ti wega kũmũrora maitho. Nĩkĩ? Toreciria gwĩka atĩa? Si unamwangalia unamwambia how are you? Vizuri. Na unamwambia peleka salamu nyingi. Bwana asifiwe sana. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa gwĩtua to ũkinyĩte na ndũkinyĩte rĩ, ndũtigane nakĩo. Amen. Wambĩrĩrie kwĩbanga rĩu na kũmenya atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩraki. Ihinda rĩakinya Ngai nĩaga. Koraina, ngoja, ngoja, ngoja. Koraina atĩa totaretĩkia. Ihinda rĩakinya koreiguĩra tha. Ĩtũraina. Ihinda rĩakinya Ngai. Ĩ wega ũkenete. Hivi ũkenete. No kĩribariba. Nĩũthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo. Harĩa mwanga-inĩ o kĩrĩa Ngai akũigĩte. Ehe. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ.
No arĩa me mwena wakwa nĩ waingĩ. Amen. Wala wa upande wangu ni wengi. Amen. Jeshi ya mbinguni kĩo kwĩra arĩ gũkĩribariba kana kĩburana gĩa kĩnyau tũraruta nginya thaa 6 nĩ ũrĩa ũmakire na ũrĩa ũrarigwo ũrĩa gũgũthiĩ. Haleluya.